Unajisnapo tu muda wote. Yaani jamani.
Kwa hiyo hutaki.
Lazima nitake wewe mtoto unapong'aa, mtoto mzuri hivi.
Ila nimeenjoy ulivyoniongezea hela nikanunua hii simu. Nilikuwa naitamani sana.
Unajua wasichana wazuri wazuri mnapenda macho mawili mkiwa mnajisnapo mnaonekana wazuri. Unajua umeona kama sisi. Sema tuseme sisi mimi boda boda. Vitu kama hivi vidogo sana kwa sababu mimi napambana muda wote. Unajua kama sisi hatokagi foleni. Anytime tunabeba abiria. Naweza nikabeba abiria wa mbali akanigea 20,000. Nikaa narudi nikapata abiria akaniambia bwana kuna 15,000 hapa nipeleke sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta kwa siku na 70. Yaani hapa hata sijapoteza jioni ujue, mchana. Ndio maana hata ulivyoniambia bwana bibi niongezee la simu. Nilikuwa nimetoka kupiga dili la maana pale, nilikuwa nimepiga mzunguko wa maana. Afu kuna hela niliweka kidocho.
Nakuelewa wewe ukiwa na hela huwezi kuninyima.
Siwezi kukunyima, lazima uvae upendeze. Yaani umeona kama hivi unaponiambiaga baby.
Umeona hii nguo baby? Hii hapa.
Iko.
Hii nguo hii huyu. Mimi naitaka.
Haina shida hiyo.
30,000 tu mpenzi wangu. Ukinipa 15,000 mimi natoa 15,000.
Hiyo haina shida. Kweli? Hamna, sitoi hata 15,000. Mimi najua nina vichwa vyangu hapo, nikivipeleka airport.
Unanipa yote. Nakupendea hapo.
Unanipa kweli, yani mtoto mzuri unang'aa.
Kweli.
Yaani unajua umesikia? Mtoto mzuri kama wewe lazima upewe matunzo.
Kabisa.
Ehe. Na matunzo ndo yatanifanya mimi niendelee kukutamani wewe nisikuchoke.
Yaani huwezi amini nilipokuwa na wewe unazidi kupendeza, yaani mpaka marafiki zangu wanaonea wivu.
Yaani utapendeza zaidi ya hapo. Yaani utapendeza zaidi ya hapo. Kwa sababu kwanza sisi boda boda hatujivungagi kumhudumia mwanamke. Sikufichi.
Kabisa.
Kama nina wanangu pale kijiweni pale akina Musa, akina Jay, wakina Nanga. Oya. Si tunaonga. Na tunaonga kwa sababu gani? Tunajua pembeni huku kuna vitu vya maana.
Kabisa.
Sasa we chombo kama hii. Mpaka naanza kuona naanza kukuonea aibu, huwezi amini.
Bana usiwe hivyo. Sasa unaniaje aibu mimi?
Yaani umesikia? Wewe nitumie utakavyo.
Kweli.
Yaani mimi nikiwa na uwezo muda wa kukutumia hela, mimi nakutumia. Yaani usijali, ondoa shaka. Yaani ukiniambia bwana mimi nataka niende Pizza Hut.
Nakupendea hapo tu.
Nayo mimi nina vichwa vyangu ninavyokuambia uhakika vikipiga tu simu. Simu yenyewe aya nimeacha chaji. Ningekuonyesha namba zangu. Yaani nina simu zangu hizi tatu na mabosi wangu hao na watoa mbali.
Tatu.
Yaani nafanya nao safari. Hela ipo ya maana ninapokuambia. Yaani wewe ondoa shaka ukihitaji hela yoyote mimi nakupa. Sawa. Alafu nani? Nataka kesho kama nikibuy time hivi nikipata muda nikupitie twende swing.
Ah, baby mimi unanimaliza tu kwa hivyo kwa mambo.
Hata usafiri nao, usafiri huko. Umeona?
Kweli.
Tunaenda swimming. Sawa, tukienda swimming na kuacha kwanza ndani.
Nitaenjoy.
Wewe unakuwa unajivinjari. Alafu mimi natoka nje.
Naoga na kunywa, si ndio?
Sawa, nabeba abiria. Unakunywa kwa nini usinywe? Ndo nakupa sasa nani itikadi.
Bana, mbona kama unanicheka?
Nisikilize basi. Ujue mapenzi hayalazimishwi.
Mimi ya mambo ambayo unanionyesha mimi sijawahi kuyapata sehemu yoyote zaidi.
Mimi nakupenda haswa.
Mimi ndio maana sisi kuachana na wewe.
Unaniachaje? Mimi nakupa huduma zote na kuhudumia mtoto mzuri wewe, lazima nikuhudumie. Umesikia? Yaani shida yoyote 50,000, 30,000, wewe niambie, mimi nakupa muda wote.
Kabisa. Nikwambie.
Kama hivi nilivyokupa hela ya kuongezea simu. Nani?
Sio hapo.
Mimi niko naye, nani yuko hapa?
Huyo anatuangalia.
Acha kupagaa bwana baby bwana.
Ah. Mimi naogopa huku mtaani kwenu sijui kama demu zako.
Bora tu.
Hapo ndo kazini.
Nini?
Hapo ndo kazini?
Huyu hapa ndo tulikuwa tuna bageni, ananiambia anaenda wapi ujue nani Mombasa, si ndio? Mombasa si Kenya huko.
Kevo, usinifanye mimi sina akili, sawa? Nimewasikia maongezi yenu, nimesikia kila kitu. Usinifanye mimi mtoto mdogo na akili zangu timamu. Hivi dada, huna huruma na waume za watu?
Ongea na mbwa wako, usiongee na mimi.
Umesikia? Haya ni marekebisho tu.
Kevo, mimi naitwa mbwa mbele yako na wewe umenyamaza tu. Mimi naitwa mbwa, mimi mbwa.
Mke wangu nisikilize basi nani wife, umeona huyu? Huyu hapa panda twende makumbusho. Panda.
Muende wapi?
Mwende wapi?
Huyu anaenda makumbusho mke wangu, nisikilize basi.
Mwende wapi?
Wewe nani kakuelekeza huku?
Yaani nyumbani hujaacha hela ya kula.
Sijui nani kamuelekeza huku.
Nisikilize, nyumbani hujatuachia hata shilingi 100. Umeniambia mama wa mtu naenda kufosi. Hapa ndo nafosi.
Shabambo.
Hapa ndo nafosi.
Wewe.
Hapa ndo nafosi.
Hebu tuondoke.
Hey. Dada, huoni aibu kutembea na waume za watu?
Mume wa mtu ana alama. Wapi panajulisha kama ni mume wa mtu? Ili nikwambie ni mume wa mtu. Wapi panajulisha? Afu mbona dada unamchosha mkaka wa watu? Mpaka anakonda kwa ajili yako lakini. Hebu tuondoke bana.
Yaani umesikia?
Tuondoke bana na wewe.
Na sijui wala niongee naye huyo.
Unanijua nikipandisha mashetani yangu, unanijua vizuri mtaa mzima huu yaani watakuja kutuangalia sisi.
Nani kamuelekeza? Nani kamuelekeza huku? Musa, umemwelekeza huyo huku nini?
Kevo, unanijua vizuri nikipandisha mashetani yangu, mwambie mwanamke wako aondoke.
Wife wetu twende nyumbani tukaongee. Twende tu nyumbani.
Chagua wewe, ondoke wewe au mimi ndo niingie.
Umesikia?
Mimi siondoki.
Umesikia? Umesikia? Huyu hapa mke wangu.
Kwa wapi mkeo?
Usimchambe. Hasira zake nazijua mimi, nakuomba.
Unanipenda unipende. Unanipenda unipende.
Mimi nishaharibu mpaka muda huu nishaharibu na nini? Nisikize.
Kevo!
Nakuja mke wangu. Mimi nishaharibu, sasa cha kufanya. Wewe nenda. Tutawasiliana.
Mimi nataka niondoke na wewe.
Nisikize.
Nipe hela ndo niondoke.
Hela ya nini mimi hapa nitakutumia. Nishaharibu. Sawa, huyu mke wangu halali.
Nahesabu mpaka tatu. 1,
Akipandisha mashetani mimi. Wewe nenda, tutawasiliana, nenda basi.
Una mimi siondoki mpaka unipe.
Sikiliza basi.
Hujanipa hela mimi naondokaje?
Mimi nitakutumia, kwani si nimekwambia nitakutumia? Wewe nenda, huyu mke wangu akipandisha mashetani noma.
2.
Ole wako usije nitakuacha. Usipokuja nakuacha. Mchuma. We.
Nisikilize, siwezi kukubusu, nipo na mke wangu, umesikia? Nisikilize basi, nisikilize basi, nisikilize basi.
Oya. Yaani hili fukuto linafukuta, kuna muda mpaka unaona kabisa unajisikiza.
Ah, kwa ndani unaweza ukababuka,
Lakini bora hii iendelee.
yaani joto liendelee.
Iendelee kwa sisi wengine wenye rangi hizi za mangia. Hata tunachangamka changamka kidogo, vitakataka vinatoka. Kwa mbali mtu anaona kama umejipata, kumbe joto linakunyoosha. Sio.
Bosi fulani hivi unaondoka. Ah,
Ai, joto sasa.
basi ndo maana nimekuja kupozi nje hapa tena, natulia na kibanda tena na peruzi peruzi kuliko kusema ukae ndani.
Au unaperuzi peruzi. Mitandaoni sasa hivi mtu anashinda kuingia hata hamna ueleweki kuna habari gani za nini. Yaani kila habari iliyokuwepo unakaa unajiuliza hii ya kweli sio ya kweli. Maana mabloga wamekuwa wengi kweli kweli. Kila mtu anaongea stori zake.
Na kila mtu anatafuta content,
Haya sasa hivi content zinakuwa zikitafuta za kipumbavu sana. Yaani kiasi kwamba watu wanahojiana vitu vya kijinga, wanajibizana vitu vya ajabu, yaani
ndo anaigiza content siku hizi, yaani habari inakuwa ishaigizwa,
ndo zao sasa hivi na sasa hivi unajua hamnaga stori za kweli.
ni exclusive kama zamani unakuta sijui nini
Hamna. Hamna. Sasa hivi chochote kinafanyika. Hamna stori za kweli wala
naigiza. Ni noma.
amini nakwambia.
Hizi mwanangu, bora mtu mwenyewe ufate tu vitu unavyovipenda basi.
Hapo nakuwa tayari unaelekezwa sasa hiyo ni njaa. Yaani ukishaanza kuona unapiga piga miayo muda fulani hivi mchana mchana. Hapo yani alamu inalia kwamba mida ya kula hiyo.
Lakini njaa tu, njaa ipo, lakini njaa tu ndo mida yake.
Pambania kombe. Watu wafanyaje?
Hapa hamna cha kufanya zaidi ya kufosi mazingira tule
Yaani mazingira yanakuwaje? Ni kama mazingira.
hapo bila kuchelewa. Hapo kama tunachukua nyama tuchukue nyama, au kama kuku mzima inabidi kuku mzima. Basi inabidi tule.
Huko mzima broiler.
Wale 7,000. Huyu mzima 7,000.
Shamba ya kakaangwa kabisa
Ah ah.
au mzima ule mzima?
Hautaka kaanga na kaanga.
Basi huyo huyo akaangwe kabisa.
Wewe ukaanga. Ambaye anakuwa na nini ugali
Alafu ugali wa nini? Au tuweke na ugali na kachumbari fulani
na kachumbari. Mboga ndani si upo. Ah, sawa, wewe lete 4,000.
na wali pale. No?
Lete 4,000.
4,000 nini?
Ah?
4,000 ya nini?
Sasa
Msosi.
chakula.
Kwani tumekubaliana vipi?
Si umesema kachukue kuku ukanga na ugali.
Kuku na ugali.
Unga upo.
Sasa hapo usisahau na viazi, kwa sababu viazi unga upo.
Unga upo.
Unga upo. Usisahau na viazi hapo. Si unajua viazi vinakuwa kidogo vina
Lete 4,000 kwanza.
4,000 ipi nanga na wewe bwana.
Msosi unakujaje yani hapa mpaka tunakula?
Si ndio maana nikakwambia wewe si umesema 7,000.
Wewe lete 4,000. Vilivyobakia vyote mimi narudi navyo.
Mimi sina hela sasa hapa. Mimi sina hela yoyote.
Kwa hiyo utakula nini kama una hela?
Si ndio mfosi hapo tule?
Ah, maisha yako hivyo, mwaka mpya huu bwana. Mwaka mpya huu 2025 vitu vimechange bwana. Haitaki kuwa hivyo kabisa. Haitaki kuwa hivyo kabisa kabisa kabisa. Ana vitu vimebadilika kweli kaka. Yaani lazima utoe hela ndo ule.
Wewe stendia mwanangu hapa siku.
Ah, sina chochote nitakachostendia. Chochote. Yaani hapo ungetoa 4,000 mimi ningezingatia kila kitu, ila kama ndo una hata mimi hapo itabidi tu mimi nikusikilizie wewe muda hapo utakaopata hela tutakula.
Wewe sikia kama vipi mambo mengi yasiwe mengi. Wewe chukua hata nili dagaa.
Sasa hapo mimi sichukui chochote. Sichukui chochote yani hapo. Yaani
Hata dagaa mimi si dongo natoa.
sikia, lete jelo.
Naam.
Lete jelo.
Mimi sina hela mwanangu.
Eh?
Mimi hapa sina chochote yani.
Ila una nini?
Ndio kama hivyo ninavyokuambia.
Basi hapo kwa vitu ile story. Hapo tu ile story tu. Tungekuwa na chochote tungefanya lolote. Lakini sasa kama hela huna, tule story.
Wewe una shilingi ngapi?
Eh?
Wewe una shilingi ngapi?
Alafu kwa 9, 10, laki na kumi.
Sasa zinatosha hizo mwanangu, kumbe tunaenda tunakaa kabisa hata sehemu nzuri tunakula kabisa tunarudi zetu safi kibosi.
Hela hii.
Sasa hapo wewe nyofua 30 kale ya
Hii yangu. Hii hela yangu. Hii hela yangu.
Ndio na nakwambiaje hapo tunatoka kabisa tunaenda.
Tunatoka kwenye hela ipi?
Nanga hela hii hapo hii.
Hii stock. Hiyo tuna yani na wewe. Hii hata nikisema nikitoka sinatoka mimi ya kwangu. Wewe ukisema tuna kwenye hela gani?
Ndio tuna. Yaani hapo. Kwanza kwani tunatumia shilingi ngapi?
Tuna nini?
5,000 5.
Tuna nini?
Kwani hela si hapa tunaenda tunanani.
Hii hela ya kwangu sio ya kwetu. Unanielewa? Hela ya kwangu mimi sio yetu. Ndio maana nikakwambia kama ungekuwa na 4,000 mimi ningetoa kiasi chochote ili mradi turekebishe mchana dongo litoke. Sasa unapokuja kunipigia kelele hizo afu unakuja kuniambia
Sasa mimi si nimekuambia sina hata hela hapa.
basi mimi mwenyewe hapo sina kitu.
Kuna kitu wakati hela nimeziona hizo nangu.
Unaweza ukanikuta na hela afu sina. Pale usikie kila hela inaonekana inakutumia ovyo. Wewe uone hela ziko kamili kamili.
Wewe utakuwa uchoyo mwanangu. Yaani wewe sawa unaendekeza uchoyo.
Hapo kuna ubaya gani ndio mimi nikiwa mchoyo?
Huo uchoyo mwanangu.
Ndio yani ndio nikishakuwa mchoyo kuna ubaya gani? Vipi? Ndio kuna ubaya gani?
Wewe rafiki yangu kutoa sijui shilingi 5,000 tu mtu akala unaona sijui kitu gani, si uchoyo.
5,000 nikupe. Kwa nini nikupe 5,000?
Tunakula wote sio kama.
Ngoja ndio nakuuliza kwa nini nikupe 5,000? Wewe ni kilema.
Mimi si sina sasa hapa.
Una nini? Mimi nimepataje wewe ukose?
Choyo tu.
Sawa, kama uchoo kwa hivyo basi bwana nitakulipa mchoyo. Si mimi kweli ningekula.
Kale nipumzike tu. Angalia bwana bwana.
Chukua fungu moja.
Ah, nini?
La dagaa.
Ndio maana nimekwambia nige jelo.
Jelo ya nini bwana, mimi sina jelo.
Toa jelo na mimi jelo fungu moja buku.
Ah. Ani hadi buku na wewe nanga.
Wewe basi utakapokuwa soda nishtua, unga upo mimi niko ndani. Au
Chukua hata sahani moja ya chips.
ya 700 hiyo. Karibu kujelo.
Sina hela bwana hapa we.
Basi hapo mimi mwenyewe sina kitu, ukiwa nacho utakuja.
Upo serious?
Hiyo serious baba.